Aliamua kusimama na kujiwakilisha mwenyewe. Jambo hili lilipelekewa na yale mazingara ambayo alikuwa amewekewa akiwa pale jela, ambapo alisema kuwa ilikuwa ni vigumu yeye hata kupata nukta moja ya kuongea na wakili wake wanapomtembelea pale jela. Pia vile vile alikuwa na malalamiko tofauti tofauti, sababu alisema kuwa amenyimwa hata uhuru wa kuabudu, hana nafasi ya yeye kuongelea na Mungu wake. Hivyo basi jambo hilo alileta katika kwa hakimu pale kotini katika kile kipindi cha mwisho alipokuwa pale, na pia alilalamikia uhuru wa kufanya mazoezi. Alikuwa amewekwa katika gereza ambalo limefungwa kila upande, na pindi anapotoka ama anapokuwa na fursa yoyote ya kanyaga nje, basi alikuwa anaandamwa na askari wawili kila muda, kila mahali. Hivyo basi kumpelekea hata kukosa uhuru wa kuweza kufanya mazoezi. Alipofikisha hoja hizo pale kotini, hakimu mkazi